Ukienda maeneo ya mashamba kama hivi, labda imeshafanyika palizi ya kwanza, unakutana na majani haya hapa. Haya majani haya hapa, haya majani bwana, haya yanang'oleka hivi. Haya majani ukiwazoesha kuku ni mazuri sana kwa kuku, yana vitamini, alafu pia yanaweza yakatumika kama chakula cha ziada, chakula cha ziada. Unajua kuku hata kisavu hiki wanakula vizuri kabisa, hiki unaweza ukawapa kama chakula cha ziada, hasa wakifikisha wakiwa na zaidi ya mwezi mmoja, zaidi ya mwezi mmoja. Hii hapa chakula cha ziada pia vitamin, wana vitamin moja nzuri sana. Mimi leo hii nimejaribu kuwapa haya majani. Nimewapa majani haya sasa, sijajua kwa sababu ndio mara ya kwanza kabisa, sijui kama watayala vizuri au watabaki wanashangaa, watabaki wanayashangaa. Ila kama hivi yana udongo, basi ninayaosha. Nikiyaosha vizuri nawapa kuku. Unaweza ukaona kuna yale pale, haya wanayashangaa tu, hakuna kuku ambaye anadhani kama hiki ni chakula. Na mengine yapo hapa na mengine haya hapa, wanayashangaa. Hii labda ni kwa sababu saizi ni asubuhi, sio muda mrefu nimetoka kuwapa chakula, afu ukiangalia kwenye dubwasha lile pale bado kipo. Kwa hiyo nafikiri labda wakishikwa na njaa wanaweza wakala. Kabla sijaendelea zaidi, nitakuja kukupa ripoti ya haya majani, wamekula au hawajala. Lakini hayo majani yanaliwa na kuku vizuri sana, tena hasa hasa hawa ambao hawajatoka nje wanakula haya majani vizuri kabisa. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu ya chakula walichokula, that's why wanashindwa kula haya majani, wanashindwa kuyala. Ngoja niwaite. Umeona hichi kitu? Kuku wakifika umri kama huu, basi unaanza kuwazoesha jinsi ya kuwaita, unaanza kuwazoesha akapa kanakula. Ukiwapelekea chakula, kila unapoingia ukiwapelekea chakula, unaweza ukawa unawaita labda kwa mluzi au kwa sauti kama hii. Basi baadaye wanakuwa wanajua kabisa ukiwaita hivi kwamba kuna chakula, kuna chakula. Kwa hiyo wanakukimbilia sehemu ulipo, hasa hawa ambao wanafanyiwa free range. Kwa hiyo hawa bado hata hii sauti hawaijui vizuri, lakini angalia hawa huku nje, hawa nikiwaita kwa hii sauti, nikiwaita kwa hii sauti, unaona hawa hapa wanafika. Na wenyewe kidogo leo wana kiburi, wametoka kula, hii ni asubuhi. Hadi bata anaitambua hii sauti. Kwa hiyo ukiwaita hivi tu wanajua basi upo na chakula. Sasa muda wa mchana wakiwa na njaa wanakuja wanakimbia sana. Nadhani wengine wameondoka haya maeneo. Kwa hiyo unaweza ukawa kuku wako wakiwa bado wadogo, unawafundisha, wanasema kwamba train your dragon. Unawafundisha kuku wako namna ambavyo unaweza ukawaita, namna ambavyo hasa hasa kwenye chakula. Maana kuku akija anakimbia anajua kuna chakula, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo sauti utakayokuwa unaitumia basi ukiwaita hata siku nyingine labda unataka umkamate kuku wameenda mbali, ukiwaita kwa sauti hiyo wanakuja haraka, na ndio hapo unawakamata, maybe unataka kumchinja au unataka kumuuza. Asanteni sana, this is KingoFarm. Hapa nimefanya budding hii, nimefanya mwenyewe. Sasa sioni changes, sijui nimekosea au nimepatia, sijajua. Na nyingine hii hapa. Sasa hapa nimefanya majaribio. Hii budding hii ni ya embe jingine, kama mnajuaga kuna embe Tanga, wakati ile pale ni ya embe dodo. Nina expect siku moja haya maeneo haya yanayonizunguka hapa nifanye kilimo cha matunda, nifanye kilimo cha matunda this area. Panakuwa amazing, panakuwa kama msitu fulani hivi, kunakuwa kama kuna msitu fulani hivi wa matunda. Kwa hiyo ukifanya free range, kuku wanakuwa wana enjoy na mazingira yenye asili ya msitu, yenye asili ya msitu. Baada ya muda kidogo kupita kuwapa yale majani, ilikuwa ni kwa mara ya kwanza walikuwa wanayashangaa tu, kama mmeona vizuri. Haya hapa saizi wameyashambulia. Wapo ambao wanajaribu kuyala. Haya hapa unaona pale, wale pale wapo wanayala. Angalia na hawa hapa, hawa hapa na wenyewe pia wapo wanayala haya majani kidogo kidogo, wanajaribu, ila wakishajua ladha yake, wakishayazoea, basi inakuwa ni rahisi, inakuwa ni rahisi kwao kula. Pia watakuwa wanayashambulia sana. Namuona huyu hapa anakimbia, huyu hapa. Basi kuku akibeba kitu anakimbia nacho, wenzake wanajua kwamba yupo na kitu adimu sana. Kwa hiyo sasa hivi tupo tuna shift kutoka kwenye chakula cha dukani. Hawa kuku chakula cha dukani ambacho kimechanganywa, kampuni lilikuwa ni Silverland, na saa hizi tunaandaa mazingira ya kuchanganya chakula cha kuchanganywa, tunakichanganya sisi wenyewe. Sasa hapa ndio pana elimu kubwa sana kwenye ufugaji. Umewaona hawa walivyopendeza. Ukiyumba tu kwenye hii stage, ukiyumba tu kwenye hii stage, basi hawa kuku hawa wataanza kupishana, wataanza kupata magonjwa ya kila aina, hasa hasa magonjwa ya matumbo kutokana na mchanganyo ambao unakuwa unaufanya. Kwa video ijayo nafikiria nitaleta hapa namna ambayo unaweza ukachanganya chakula kwa ajili ya vifaranga wako. Ukiona kama hivi, haya ni maandalizi. Tunaandaa mapumba, tunakusanya pumba za mahindi kwa ajili ya chakula cha kuchanganya. Kwa hiyo unawapa chakula mchana kama hivi, unakuwa na timetable, unawapa haya majani na jioni unawapa tena chakula. Kwa hiyo hichi kidogo kinakuwa kinawapa motisha mchanganyo wa chakula. Ukiangalia vizuri hawa kuku wanadonoana kwa kupigana, sio kiasi kile, lakini kuna tatizo kubwa sana. Kuna kishingo pale ninamwona kama wamemdonoa kwenye shingo. Sasa hili tatizo bwana la kudonoana linatokana na ukosefu wa madini. Hawa ni kawaida tu, wanadonoana kawaida. Kuna kuku wanadonoana kiasi kwamba wanamla hadi mwenzao. Sasa haya majanga waga yanatokea sana, hasa hasa yule kuku yuko wapi? Hasa hasa ukichanganya chakula, kuna vitu vikikosekana tu Basi hao kuku wanaanza kudonoa. Na hata wewe ukiingia bandani kama hivyo, unaona wanakuwa wanakudonoa. Kuku wanakuwa wanakuja wanakudonoa. Unaona size hapa wanapita tu. Ona huyu hapa anaangalia lakini hadonoi. Lakini wakikosa madini kwenye mchanganyiko wako wanaanza kukudonoa. Kuku wanaanza kukudonoa. Ukiangalia anamtafuta, kuna kuku mmoja huyu hapa, umeona amepigwa bite kwenye shingo, amepigwa bite kwenye shingo yake. Huyu hapa, huyu hapa. Hii ni kutokana na kupigana, ni kutokana na kupigana. Kwa hiyo asanteni kwa kutazama hii video. Till the next, subscribe hapa kwa kuendelea kupata elimu mbalimbali, kwa kuendelea kupata elimu mbalimbali.